Saa ingine mtu ufall, lakini ukianguka usikae hapo ukisema hii niliumianga mguu. Jipanguze, dust up and you move on.
Success is bouncing back from failure.
Okay.
Failure isn't the like ukifail unaweza try tena na ita happen. Si ati kila mtu mwenye ameanzisha kitu alianza tu na ikashika.
It's true.
Eh.
Very true. A very good morning to you, wherever you are. I believe you have been having an awesome time as we are transitioning from the election period, and we hope to have a peaceful transition from the previous government and to the new government that is coming in. So I recommend that we keep the peace that we have, and I also encourage us that we should continue doing our business better and better and better. Yeah, so kwanza nataka kusema manze, I'm so happy kuona venye Kenyans tumejitolea kumaintain the peace that we have been having, and I hope manze we keep that spirit up. God will bless the work of our hands, the good work of our hands. God hawezi bless kazi chafu, hiyo tunafaa tu tujue hivyo. But that said, I am happy to be back again. This is your boy Harun on the mic, and I am a high advocate of positivity in life. Yeah, kila kitu na do, any challenges you face, always look at the positive side of it in whatever that you are actually doing. Let us have this in mind, that in whatever that you do, always, always be positive. Nimerudia hiyo kitu kama mara mob. And that brings me to a situation I think kila mtu ashaijipata. Uko na idea manze, umeamka asubuhi and you have this amazing, amazing idea, or hata usiku tu mko mnaongea tu na wasee and the idea you have is amazing, but eventually inakuja hata hai happen, whatever you thought hautai actualize, and unapata uko na vitu mob tu na una havingi ku postpone ama procrastinate because one maybe challenges zimekuwa mob, ama two, haujapata time ya kuactualize. This is what I say. Stop thinking of the what ifs and actually start acting, because clearly tunajua manze, unajipataga uko na idea, lakini the more unaendelea kuifikiria, day 1, day 2, day 3, day 4, na you're doing nothing about it, trust you me, itafika mahali uone by then ni very very impossible. Na ndio nasema stop thinking of the what ifs and start acting. What ifs zinakujanga, uko na idea fulani, uko like, hey, but what if wase wasi like, ama what if nikose kuisustain, what if nikose kupata support na need, what if, na eventually unaona by the way your support inaweza kosa kucome through, because kama idea yako ni new, unaona by the way I think sitapata support, what if ni aienda place kuambia wasee na waseme hai make sense, na to make matters worse uambie mabeshte wako na maybe hawaibuy hiyo idea, and all of a sudden you're like, kama mabeshte wangu hawaibuy, what if niende kwa corporate ama kwa msee mwingine mwenye ako na means ya kunisaidia lakini asibuy, and all of a sudden umekill idea yako, na maybe ilikuwa ikuje ikuwe brilliant siku moja, alafu one day later unaona msee alicome up nayo na amesonga nayo vibaya sana. Then what will happen from there is that you'll start regretting as to why you never actually did it, and you can never go back. So you have to come with another idea, and the same cycle continues. So I encourage that whatever idea you have, whatever good idea you have, please start acting on it as early as now. And that makes me have some awesome stuff for you today. And leo siko peke yangu, leo niko na a lady here anaitwa Liz. And talking about acting, huyu ndio mwanamke alijisukuma vinoma sana, because she had an event that is not very popular and not very common, but alijipea guts, yeah? Yeah, the guts, you know, na akafanya hii kitu na it was a success as to what she was saying. And this is the Swap Fest. Karibu niseme Swap Event, Swap Fest event. And yeah, just before we continue, wewe sijui kama penye huko ushaijaribu kuimagine ati uko na hizo nguo fulani kwa closet yako, especially madem. Unajua kama uko na dem ako na nguo kadhaa zenye unaona hiyo closet yake imejaa, unashangaa na huyu anasemanga hana pesa na hizi nguo zote, lakini anakuambia by the way hazi feel. So uko pale, yeah, and you're wondering, how do you swap clothes? What if size yangu ni fulani na ule fulani na sitapenda, sorry, nguo zake, you know?
Yeah, worry no more. That is why she's over here. We have had an interview before, but kidogo kidogo sound mli complain haikuwa fiti, haikuwa inasikika. So I really tried my very best to convince her to actually have this interview as much as, yeah, imebidi nimembembeleza kwa sababu ako na vitu mingi pia anafanya, ni mtu ako busy. Una imagine kuweka pharmacist hapa ati unamuuliza maswali. Huyo sio mtu unacheza cheza naye. Yeah, so pharmacist, she's a pharmacist. She's also an event planner. Ukiwa na ka event pale unataka maybe kwenda ka vacation place fulani, she will actually do that comfortably, and her name is none other than Liz manze. Liz, uko aje manze? Karibu kwa show.
Niko poa sana, asanti.
Karibu, karibu kasa, karibu sana. Umesikia tumeongelea story ya hata ni kama ni bahati tu. Stop thinking of the what ifs and start acting. Na wewe ni testimony kamili kwanza manze. Wah, clothes swap event. Mtu wangu, hiyo energy ulitoa wapi? Hiyo idea ulitoa wapi? As in, just take us through venye ulifika tu hapo, yani ati unaweza kaa hivi utuambie sisi kama Kenyans na venye sisi tunakanyagianga vitu zetu, ati utupangie a swap fest event. Ulifikaje hapo? Nini ilikumotivate? Just give us a brief history of how it came to your mind and to actually exist, because it actually happened. Kulikuwa na first edition. So yeah, stage ni yako, tuambie maneno ilifikaje hapo manzi.
Okay, clothes swap event, as you can hear from the name, ni event ya kuswap manguo.
Yeah.
So sahi ina target ladies kwa sababu venye tu ulisema kuna madem wenye wako na manguo zimejaa kwa closet, lakini bado tu atakwambia hana nguo. 'Cause kuna nguo fulani utanunua kwa sababu kuna harusi fulani nataka kuenda na wamesema theme color ni brown.
Oh yeah.
Ununue nguo ya brown uende uvae hiyo siku feel poa. Then ukirudi home uko like, mimi hata mimi sipendi nguo za brown. Sasa sidhani nitaivaa hii nguo tena.
Yani mnaendanga kununua nguo kwa sababu ya harusi fulani tu na inaishia hapo.
Ama kama ni kitu kaa baby shower na wamesema mkuwe na theme color ni ama ikuwe a certain material na hiyo material haikubambi.
Wow. Okay. Oh, yeah. Theme color ni white and black. Yeah.
Sa utapata umebuy manguo mingi na ziko tu hapo, hauvai. Ukitaka kuvaa uko like, ai, sasa hata hii nikivaa navaa na viatu gani hivyo. Ama unaweza buy, unaweza kuwa unatembea tao uone top poa ununue, alafu ukifika home unakumbuka hauna trouser ya kuvaa na hiyo top.
Wacha nikwambie, usiseme hivyo kwa mtu anafanya biashara. Mtu ambaye hapendi kutumia pesa vibaya. Akusikia unaongea kuhusu impulse buying, utapigwa kiboko wewe. So basically, na get point yako.
Saa unapata hiyo top imekaa hapo for like 3 months, 4 months, hata a year haujaivaa 'cause hauna trouser ya kuvaa nayo ama tu hauifeel anymore. Unaangalia unashangaa na hii nayo sasa nilinunua ya nini? Maybe ulikuwa na mabeshte zako akakwambia inakaa poa. Then ukifika kwa nyumba uko like, siwezi vaa nguo kaa hii 'cause hata sina place ya kuenda nikivaa hivi.
Haikubambi.
So such clothes, 'cause kila mtu, I'm sure kila msichana ako na kitu kaa hiyo, unless ye ni ule mzii. But
What do you mean by mzee?
ye ni ule mwenye anajua stand yake, anajua venye huwa anavaa, but still kuna tu yenye itamzidi.
Kuna msichana akona stand na nguo.
Si ndio?
Hey, that is interesting. Because mimi, all the friends I have, hakuna mwenye ako exemption by the way kwa hiyo story unaongelea. So basically kama wewe ni best yangu na unasikia hii story yote, so basically no, you're sorted by Liz hapa hivi na hiyo story yake ya Swap Fest. Just continue.
So the main aim ni kila mtu alete hizo nguo zake, then obviously ama we presume kuna nguo yenye utaona kwa collection ya mtu uko like, okay, hii inakaa poa, kwanza hata huwa nakuwa na trouser yenye nikiweza vaa na hii itaendana, then unachukua. Ama ulikuwa unatafuta such a cloth, then haujakuwa na time ya kuenda kupatana nayo, unapata mtu ameleta akisema ameivaa mpaka haifeel tena, so mna exchange. So you get to unaenda home kama uko na manguo zenye utavaa, ulileta zenye ni poa but hauzifeel, na utarudi home na zenye uko sure utakuwa unavaa.
Ah, okay. So wewe uko kwa hiyo situation? Are you So basically tusema ni uliplan hii kitu from experience.
But of course.
Have you ever done it with your friends, ile tu in house, ama hii idea ilikuhit tu siku moja ukaamka, Mungu leo alinizungumzia akanieleza kwamba kwa ndoto ya kwamba kuna warembo kule nje wanahitaji usaidizi wako,
Kwa ndoto. Wanahangaika sana na manguo.
tafadhali wanyoshee mkono wako? Ama ulikamaje na hiyo idea?
It has been happening yenye I go to a friend's place ama they come to my place, then anaona nguo fulani, ako like, "Hey, na hii nguo si inakaa vizuri?" Like, "Ah, inakufurahisha, chukua, juu mi sivai hivyo." But sasa hiyo si swap as such, 'cause
Yeah, but basically it's swap juu ukienda kwake but tukienda kwake utafanya the same same thing.
ni one sided, 'cause of which kwenda kwake haitakuwa that same time, maybe utaenda kwake next year.
Ah, okay. So yeah, I get the point now. Ah, okay. So wadau, kama wewe ni mshorei, yeah? Umesikia hii story yote, yeah? So plan to attend ikipangwa yenye itapangwa. And just asking, why a clothes swap? Mbona si swap ya vyombo, you know? Watu wanahitajingi vyombo anyway. Mbona si any other maybe accessories, ama mbona why clothes swap? Why clothes? Is it the same same reason that wase wako na nguo mob wana feel
Yes, that's the same reason.
the same same reason?
Yeah.
So tuseme
Though pia viatu pia zinakubalika.
okay, it's part of
Though kuna 'cause I'm sure most people wana range size, wako size 5, 6, 7, so viatu pia inaweza. Though sasa viatu ni tricks kiasi, kwa sasa itabidi niseme watu wenye wako na mguu ndogo msilete viatu zenyu juu hakuna watu watachukua.
Okay.
Watu wako na hii mguu size hivyo.
Yeah, pia, so basically hutaki kuwa waste.
There's a reason why I settled on ladies, because women's clothing ni rahisi kuexchange compared to men's clothing.
Why?
Alafu pia ladies wako easy kushare things, si kama maboi. Na pia maboi most of them hawana nguo mingi na wao wanavaa nguo zote.
Wacha kunini? No, you cannot tell us that.
Hauwezi pata ati kuna boy ako na nguo kwa closet yake yenye ati closet imejaa excess hadi kuna nguo zingine hazifeel, na huwezi pata boy ati ananunua shati kwa sababu ya kwenda place na hata ivaa tena. Hata nguo za harusi wao wanavaa, surprisingly, wao wanazivaa kwingine.
Oh yes. The reason why we do that is because we support women. Ah, men, ahu. Ahu. So, ni event ni ya madem, but can
Event ni ya madem, so kuna entrance fee inalipwa, then unaweza kuja na your plus one who is a sasa msikuja ati mademu wawili ati nyinyi ni each other's plus one, 'cause sasa
Okay. Watu wenye wamesikia hiyo, if you know, you know.
sasa unajua ukikuja hivyo itamaanisha kuna mmoja ameingia free na atatoka na nguo, 'cause ni lazima tu ataona nguo inambamba na atachukua.
Free. Exactly. It's true.
So kama ni kuja na your plus one, inafaa ikuwe a guy, 'cause kuna wenye lazima upate approval, mtu akwambie, "He, hiyo nguo inakaa poa," na kuna wenye wao hawaamini wasichana wenzao. Sasa heri ukuje na mtu unaamini, but tu usikuje na mbogi yote.
Mbogi Genje.
Ndio maana nimesema plus one, one, male.
Anyway, plus one male. Okay. Hakuna maneno ya ile nini ati my plus one.
Hakuna kukuja wasichana wawili ati hiyo ni plus one. Ah ah.
Kama ni plus one umuache huko akuwe plus two. Anyway. Okay. So maboy mmesikia, please tell your ladies. Kama wewe kama mwanaume unaendanga kutembelea mtu unajiuliza kweli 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 ninamtumianga pesa ananunua nguo ama ni nini? Ah ah, haki hakuli pesa yako. Yeye tu ile ulimpea ataenda akule pizza, lakini unajua wanawake nao kusave wanajua. Ataenda tu tao aone kadress kana mbamba na atabuy probably ndio akufurahishe wewe. So kama unaona kuna nguo zenye maybe avai, just encourage her. Anaweza kuja kwa event, aswap na mse mwingine, mnetwork, na usiogope au utanyang'anywa mrembo. Na usimtoke ati juu umeona ama painting huko, you know. But basically, I hope you're enjoying this. I hope you're learning something from it. Kama ulikuwa unajiuliza Swap Fest ni ya kazi gani, ni ya nini, I believe sahii unaenda ukipata ka light, you know. So yeah, kulikuwa na first edition, sijui kama wewe uli attend. Kama huku attend, please plan to attend the next one. I believe there is a plan underway for the second edition, right?
Yeah.
Ah, awesome, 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 awesome. Now, for the first one, How was the planning process? Wewe ulionaje? Because it was your first event ya clothes swap, right?
Yeah, it was the first one.
How was it?
So the planning process was quite hectic, given that it's not something that has ever been done or has been done by someone I know. So hakuna ati ile yenye ningepigia mtu nimwambie, "Sasa nafaa nifanye aje, nipange aje?" Like ni kama ni from scratch. Hiyo vitu nilikuwa nafikiria nafaa kufanya zi make sense na iwork. Alafu pia kuconvince watu about it, 'cause ukianza kuexplainia mtu ako like, "Ai, sasa hiyo ni nini?" Sa ukianza, okay, hiyo yenye unaanza ati kuambia kila mtu venye iko ni hectic. Pia kuconvince watu, alafu pia planning too. Like most things ukifanya, hata research ikifanywa, huwa kunakuwa na referencing material. Sawa, unaamua acha ni Google basi nione venye huwa zinafanywa, unapata zenye ziko ni za majuu, vitu wanafanya huwezi apply huku sana, so inakuwa tricky kiasi. But all in all, we thank God it happened na it was successful.
Okay.
Because given that it was the first one, the main thing was to put the idea out, like niweke nje, niko like okay,
Wewe ulisema hautakaa na ma what ifs.
Unakaa uko like okay, acha nione inafaa ikae aje. Sa ukishaifanya ndo uko like okay, kuna hii gap hapa yenye nafaa kufill, kuna hii kitu nilifanya hapa yenye nitafanya hivyo kwa zingine, kuna hii ingine yenye sikufanya na nilifaa nifanye. Now given that kuna watu waliattend pia, whatever they experienced, nikiwauliza what they experienced, what they
Oh, you actually did a feedback nini? Understand. Okay, that's a good one.
so getting it from them, I see ni wapi nilimiss kitu, ni wapi nilifanya vizuri, ni wapi hivyo.
That's a good one.
So ukilearn hivyo, at least the next one uko sure nitafanya hivi na hivi na hivi na itakuwa sawa.
Okay. Good. Now, I have done a bit of planning of events kidogo tu, na najua kuna kuanga na challenge na grounds, especially wakisikia kitu wenye unadu si kitu wanai understand, wanatendingi saa ingine kuku, sio not really to push you away, but hawakushughulikii venye inafaa until you hit. Did you experience the same thing? Like unapata penye mlikuwa mmeenda grounds, una feel, unajua maybe wewe ndio ulifeel hivyo, una feel ni kama hawa wasee hawatushughulikii. Did you encounter that, ama yako ilikuwa perfectly fine? Just this is just a side, ndio hata nijue. Unajua saa ingine unafanyanga vitu unadhani ai, ama ni mimi peke yangu napitiaga hii story. Did you encounter the same thing? Na pia encourage msee yako kule nje asione kitu kama hiyo afeel manze hii idea yake ni ya ufala. Unajua, did you encounter the same thing?
Huwa kunakuwa na
And what will you encourage that person who is trying to do something na unaona ni kama apate hiyo setback? What will you encourage them? Did you encounter the same, and how will you encourage someone out there who is planning an event in case apatana kitu kama hiyo na hakuwa anajua?
I can say hakuna kitu huwa inakuwa perfect perfect 100%. Ni lazima tu kukuwe na hiccup fulani. So
Ama unasema hiccup? No. Okay. Hiyo joke haijaenda mahali.
Sasa lazima tu kukuwe nayo, na naweza sema kwa vitu kaa hizo ni wewe mwenyewe unafaa ujiaminie. Given that ulianzisha hii stuff, ulikaa chini ukafikiria, ukatafuta pesa, ukafanya venye ulifanya, hauwezi fika hapo mtu mwingine akudiscourage, 'cause hiyo ni kama ume eat the whole cow, huwezi shindwa na mkia.
Mkia kweli.
'Cause sasa but kuna hizo vitu kaa hizo, 'cause given that grounds zingine kuna other mega things going on kama wedding, team building. Sasa kuja na hii yako, hata unaweza kuwa ulibook viti, tent, but wanaangalia wako like sasa hata hii ni nini? Wanapea the other people, na there's nothing you can do there 'cause si watakuwa wamepeana na tent si ni zao.
See, it's true.
So
Okay, so if you're out there and you're planning an event, in case you experience a setback kwa grounds, maybe you are very faithful enough to pay the whole amount, you are cooperative and they do that, please don't feel discouraged. Keep moving, keep moving. That is normal.
Just keep at it. Yeah, that is just a good one for you out there. Najua kuna mayouth huku nje wanajituma manze, wanashughulika na maisha yao, wanajaribu kufanya 1 2 3, na I'm actually proud to see that people are trying things out there. You cannot say you failed until you tried, until you try or you tried, you know. So and hakuna, ukikuwa consistent cha unadu vitu zitajipa tu. Saa ingine mtu ufall, lakini ukianguka usikae hapo ukisema hii niliumianga mguu. Jipanguze, dust up and you move on.
Success is bouncing back from failure.
Okay.
Failure isn't the like ukifail unaweza try tena na ita happen. Si ati kila mtu mwenye ameanzisha kitu alianza tu na ikashika.
It's true. Very true. I love that. Niliwaambia watu naleta hapa ni watu wako na substance, eh? Value yako. And as we are continuing, yeah, I hope manze umesubscribe na umeambia mabeshte yako kuihusu hii kitu. Na please, ukisikia radio station inatafuta sauti awesome kama hii yangu, tafadhali usisahau kuwaambia Harun Ngugi pale waende wasikie what I've been doing ya sauti awesome, awesome, awesome. Na kijana pia anakona nguvu na unaona ni mtu mroyal, sababu of course ukiona rangi nimevaa ni royal. Tafadhali tuambie lini.
Blow.
You see? Si mimi nimesema I am a royal man anyway. Haya, tuingie kwa after uliplan hii kitu ika succeed according to the way ulisema, nini ulifanya ika feel ili succeed? Success kwako kwa hii event, nini ilifanya uka feel man, I think naweza panga ingine?
As I said before, the success ilikuwa bringing the idea to life.
Yes.
Like given that ili happen, kila kitu ikakuwa sawa, that was successful.
So that is Yeah.
Na watu wakakuja. That means kuna watu wenye
Wali buy the idea.
wali.
Ah, okay. Na hii kitu ulikuja nayo, was it just sorry to take you back kidogo, but is it something ulikuja nayo asubuhi ama was it a thing you were thinking about 2 years ago, a year ago? Uliwahi fikiria when before hata ifike kuhappen?
I've been thinking about it for a while. I think for a year.
And why did it not happen that time?
Say I wasn't ready or nilikuwa na panic, like sasa aje?
The what ifs.
Yeah.
Aha.
Like sasa na kama mtu hatakuja na kama haitaweza kuhappen na sasa nitafanya aje hivyo.
I told you, told you.
So niliamua tu acha tu tufanye tu, acha isonge ikuwe venye itakuwa.
And interestingly, sahi hauko penye ulikuwa last year.
Yeah.
Hiyo time ukifikiria, sahi ili happen, now you're a step forward, right?
Yeah.
Yeah. So that for me, positivity is very key. Whatever you're doing, ukishaanza, stop looking at, oh, manze, ili fail, ili fail. Yes, it failed. What are you going to do better next time? But tulisema tu, you keep getting better at whatever you're doing. Ukishaanza every day. Good.
True.
True. Kuna plan ingine ya a second edition ama kwanza tukae hivyo tungoje, mnangoja tununue nguo kwanza tuchoke nazo afu mpange ingine? Is there another plan for another swap event this year?
Currently kuna the plans, kuna plans underway this year.
This year? Okay.
I can't say the exact month because the plans are still underway, but details zikiwa set mtaona.
Hizo nguo zenye uko nazo anza kuzipanga sahi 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 sahi. Kimbia tu uzipange, zipange, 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 because the next swap event second edition is coming and you gotta be ready. Tell a friend, tell a friend about it, because manze hakuna venye utakuwa disappointed. Lastly wadau, before niende kwa swali next, mimi hapa naitwa Harun Ngugi. Please tell a friend, tell a friend and subscribe. Good. So hii swap fest ingine inakam ni swap fest. Swap fest ingine inakam. Mi by the way mtu asiniambie. Si, ama aje wadau. Si kitu, kila kitu uteleza. Ama anyway, tupulaie maisha. Sasa hapa tumefika kwa story ya kitu inaitwa second edition na umesema ina happen. So hapa hivi, do I come with every cloth that I have? Je, mnaweza pata mimi niko na pair kama 10. Si mimi hiyo ni uongo.
Sa
Lakini ya.
when the details tukishapanga kila kitu, ndio sasa hiyo poster itatoka na the poster will have the instructions, but I don't think kutakuwa na maximum na minimum.
Normally na minimum. Okay.
It can be a minimum of 5 and a maximum of 10 or 15.
That is it. I hope umesikia. Kutakuwa na minimum na maximum. So please usiweka zenye una feel hizi lazima nipeane. Why should I pay for the event? Why do you think I should invest there? Why should I put my money there? Kwa nini niweke do yangu hapo na nguo ni zangu nimeleta, nimetumia transport yangu kukam? Kwa nini nikam kutumia hiyo do? Kwa nini nikam kulipa?
Kwa sababu kutakuwa na other things going on, kutakuwa na other activities kama games, alafu pia you'll get to socialize and interact with other people who can be of importance to you as a person ama your career. Like.
So basically kuna kunetwork hapo.
Yeah, kuna kunetwork.
So tunakuwa tunacheza tukiswap ama ni after swap? As in
Kutakuwa na plan, program ya vile vitu zitaenda.
So the main event is the swap fest. We're swapping.
Yes, the main event is the swapping, but then kutakuwa na other activities because you can't swap for a whole day.
No. Unless ina kitu ya kufanya. Yeah, so umesema kuna some other activities. So hizo activities ni kama gani?
Kuna games.
Kutakuwa na music because mimi kama mimi unaona vile nimevaa hii kichwa HR Styles. Unaona wase wanakatika men. So kutakuwa na muziki?
Kuna games. Kutakuwa pia na music because sasa event itasonga aje bila music? Kutakuwa na music, kunaweza kuwa na dancing,
I know. Yes. Kutakuwa na MC ama ni mimi?
kutakuwa, lakini hatuko sure kama ni wewe.
Anajitafutia kazi. What if kutakuwa na zenye zimebaki? Sasa hiyo utafanyaje? Hiyo sasa ni committee inaenda kuvaa ama mnaenda kuuza ama what happens? Najua Kenya ni ngumu. Kenya.
Kwa zenye zitabaki, depending na the owner, anaweza enda nazo home ama anaweza acha, then we will donate them.
Please owner. Please wacha tuweze donate. Kuna watu huku nje hawana uwezo ya kulipa hiyo entrance fee, hawana uwezo ya kununua hizo nguo na hawana uwezo hata ya kuwa na ya kupeana. Tafadhali wewe juu uko nayo, I would rather you donate it to some other people out there. Ni hizo pekee ama kama kuna kitu kingine msee ya kudonate ako nayo anaweza kama nayo?
Vitu za kudonate pia mtu anaweza kuja nayo.
Kutakuwa na ka place ka kudonate ama?
Kutakuwa na donation box yenye unaweka hapo hivyo zile zenye sasa hata unajua kuna zingine zenye uko like, hey, hii nguo siwezi kubali tu iende hivyo.
Okay.
Sasa kuna zile zenye hata ukiiangalia wewe mwenyewe either imekuwa ndogo ama tu unashangaa ulinunua ukiwa unaangalia wapi. Like si ati ni mbaya but haikufurahishi. Hata ukipea mtu haitakuuma ama hauta feel anything. Sasa pia kutakuwa na hiyo part ya kudonate.
Kudonate. Okay. So basically manze hii stuff si ya nyinyi peke yenu as a committee, pia inakuja kusaidia wase wenye wako huko nje. Yeah, because people out here kuna wase hawana hiyo uwezo, kuna wase hawana nguo na venye pia pesa haipatikani. To make matters worse, hata unga haipatikani. Unajua tumekuwa tukisema ati nimeenda kutafuta unga, unga hakuna, so sijui unaenda kutafuta nini, lakini we are hopeful that everything is going to be all right. Yes, and that is your lady Liz. I hope ume get to understand ama to learn what this clothes swap event itakuwa. Manze, kutakuwa na food kwanza.
Kutakuwa na food lakini saa unanunua.
Purpose to attend, everything is sorted for you. And in case you have any questions, feel free to comment down pale kwa comment section. That is Liz for you. Yeye ndio mastermind wa hii kitu yote ya clothes swap. Yeah, I like the fact that at the end of the day, it's not about her, it's not about the team they have, it's about that person who was having a certain challenge na imekuwa solved na msee mwingine mwenye alikuwa na a different challenge. And at the end of the day, manze, hiyo challenge yenye nyinyi wote mmeisolve na kumekuwa na extras. Unajua ile cup ikioverflow, blessings ikioverflow, hiyo ime overflow inapelekewa wale wenye hawakuweza kureceive your blessing. So I think it's a good thing for me. I am happy and I hope that I'll be part of this. I hope and I pray that Mungu akinijalia na uwezo pia nikuwe part of it na nikuwe available hiyo siku, and I would love to attend, hata kama nitatafuta mtu akuje pia swap. Yeah, because wamesema mimi siwezi kuja kuswap. So I'm so happy to have heard you today. I will just want you to say a word or two for someone out there who is trying something, who is believing that atakuwa mtu great, lakini hajui atakuwa mtu great kivipi. Just a word of encouragement, a wise words, just anything positive, because hapa kwetu lazima tukue positive no matter what. So just two words ama one word. Unajua watu wanasema kusema one word, 2 words, 3 words, 4 words, 6 words, 10 words. Basically, just give us words of wisdom and words of encouragement for someone out there, hata sisi wenyewe. Yeah, word yenye itatusukuma, because manze, big ups to you that you have actually made a step. Mi mwenye sijaipanga clothes swap event hatuwezi fanana anymore unless ulale, na najua huwezi lala juu clearly naona uko na goal manze unataka ku attain. And in case kuna kitu unataka kuongelea, market, kujimarket ama kumarket msee wako, mtu wako, feel free, the stage is yours. Tell us everything you have in mind. Sasa interview tumefungia hapo, piga shughuli yako sasa.
Okay, thank you. Sina mengi sana ya kusema, but all I can say is if you have something that you want to do, the only difference between you and someone who doesn't have that idea is making the first step. Yes, that's all.
That's all. So words of encouragement.
Make the first step, then everything will flow.
Okay.
Usiogope.
Usiogope. Okay. Yeah, and that is your boy here, Harun. And the guest today was Liz. I'm happy and privileged to have had her over here today, and I hope ume get info yenye ulikuwa unataka. Kama kuna maswali ingine ungetaka kujibu, page yenu ya IG inaitwaje?
Swap_fest_Kenya.
Swap_fest_Kenya, ndio hiyo hapo hivyo. So in case una feel kuna swali, hiyo ni IG, na pia unaweza comment pale down. That is your boy Harun on the mic. Please tell a friend, tell a friend about this. We'll be doing this more often. Hata kutakuwa na interview next yenye itakuwa inakam ni all about self-worth. Yeah, self-worth. Do you know what that is? If you don't, if you do, tune in 2 Fridays to come or next Friday. Not yet confirmed, but it'll come. You will get to have that conversation with one lady, one strong lady. So that's it, guys. Lastly, make at least 5 people smile every day. Kila mahali unaenda, at least jitarget. Leo nimemake wase watano wa smile. Manze, that is now making a better society. See you guys till next Friday.